Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu.
Mkoani Mbeya linawashikilia watuhumiwa takribani 8 kwa kosa la kupatikana na vifaa mbalimbali vya kuvunjia, lakini pia watuhumiwa hao walikuwa wamepanga kuja kuhamisha fedha kwenye maduka mawili ya M-Pesa, Tigo Pesa, M-Pesa na wakala wa CRDB na NMB katika jiji la Mbeya, just kando kando na chuo kikuu cha TEKU, Teofilo Kisanji University. Tukio hili lilitokea mnamo tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 2 usiku, baada ya jeshi la polisi kupata taarifa za siri kuwa kuna watu wapatao 8 ambao wamevamia duka kwenye eneo la chuo kikuu cha TEKU ambalo linajishughulisha na uwakala wa NMB, CRDB, Tanzania Postal Bank pamoja na M-Pesa na Tigo Pesa. Baada ya taarifa zile tulikwenda kwenye eneo la tukio askari bila kuchelewa, tukafanikiwa kuwakamata washtakiwa wote 8. Washtakiwa walikuwa wamepanga kuja Mbeya na lengo lao ilikuwa ni kuja kuhamisha fedha kutoka kwenye hilo duka linalojihusisha na wakala wa NMB, CRDB, Tanzania Benki ya Posta pamoja M-Pesa na Tigo Pesa. Walichokuja kufanya baada ya kufika pale, tuliwakuta wakiwa na haya mabegi matatu, wakiwa na hii mitungi ya gesi pamoja na vifaa vyote unavyoviona vya kuvunjia. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani walikuwa wamejiandaa. Lakini mwenyeji wao katika kundi lote hili ni huyu. Huyu Mama Njau alifika pale mapema tu akapanga chumba pembeni, ili hao watakapokuja wanakaa kwenye kile chumba wanaanza kugridi kuingia kwenye duka ambalo linakuwa na hivyo hela na mzigo wake. Lakini sambamba na hilo walifanya tena maandalizi. Humu ndani hii sio Kevant. Hizi ni dawa za kulevya ambazo walipanga kwamba watampa mlinzi pale, anakunywa, akishakunywa atasinzia, akisinzia basi wanaendelea na kazi zao. Lakini bahati nzuri kama nilivyowaambieni siku za nyuma hivyo, hili ni limtarimbo. Wakishachimba lile liukuta, kazi yake hii ni kuvunja na kuingia ndani. Kwa hiyo kwa mazingira haya unaweza ukaona jinsi gani hawa watu walikuwa wamejipanga vizuri sana kwa ajili ya kuja kufanya hiyo. Lakini kama nilivyowaambieni wa Tanzania, Mbeya ni rahisi kuingia, lakini uhalifu hapa haiwezekani. Yaani muambie kabisa wale watu wengine wakatafute kazi za kufanya. Wapo wanaweza wakaingia wakajipanga kuja vizuri. Hii timu imetoka mikoa yote kuanzia Musoma, kuanzia Iringa, kuanzia Songea na pengine Dar es Salaam. Lakini hapa hawakuweza kufua dafu wala hawakuweza kukamilisha kazi yao. Tayari chombo cha dola kilikuwa kimeshawatia mikononi. Hawa tumewakuta na vifaa vyote kama nilivyoelezea mlivyoviona kwa ajili ya kuja kufanya huo uhalifu.
Mericho Charles Ng'asi.
Melisha.
Mericho Charles Ng'asi ni mfanyabiashara.
Melicho. Okay.
Ilikuwa ni majuzi mida kama saa 12, kuna bwana mmoja alinitumia message kwamba bwana, kuna moja leo usiku wa leo naomba nipigie kwanza, kuna jambo nataka nikwambie. Usiku wa leo kuna tukio linaweza likatokea kwenye ofisi yako. Mara baada ya kupata ile message nilikuwa na wateja. Kwa hiyo kufika kwenye saa mbili na nusu nikawa nimepunguza wateja, nikaconcentrate kwenye ile message. Baada ya hapo, baada ya kusoma ile message, nikasema hii inawezekana iko serious. Nikampigia simu. Akaniambia bwana, mimi naitwa akaniambia bwana, kuna tukio litafanyika leo kwako. Nyuma ya ofisi yako kwenye chumba chako kuna mdada alikuja kama mpangaji. Ana wiki, yani siku ya Jumapili iliyopita alikuja kama mpangaji, lakini kwa lengo hasa ni kuja kuvunja ule ukuta kwako ili aweze kubomoa ile safe yako ulionayo ili kusudi aweze kuchukua hela. Lakini kuthibitisha hilo, huko ndani ana mitungi ya gesi pamoja na ambayo ya kutindulia safe pamoja na vile vifaa vya kutindulia ukuta. Akanielekeza mazingira halisi na mimi nikaona kama kuna ukweli, kwa sababu dada nilikuwa namuona nilikuwa ni mgeni. Alisema kwamba alilazimisha kuja kupanga kichumba kwa lengo tu la kuja kufanya uhalifu kwangu. Lakini hayuko peke yake, ndani kuna wanaume wanne. Yaani yuko yeye na wanaume wanne. Hao watu hawatoki nje, wana siku ya 4. Baada ya hapo mimi nilichokifanya ni kwamba nikakuta kwamba hii issue ni issue serious. Ngoja nimpigie, kuna rafiki yangu mmoja afande anaitwa Francis. Nikampigia simu, kaka, kuna 1 2 3, naomba ushauri nifanyeje? Akasema kama ni hivyo una uhakika? Nikamwambia na uhakika.
Akaambia basi nakuja.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.